Wapo wanotia ila ana hivi ana vile, nitadumu naye inshallah, inshallah, kwa Mola baraka tele.
Ah, ah, ah. Humo sasa, inshallah.
Mimi sababu ya kuacha hata sijui, kusema kweli sijui. Nashtukia niliamua tu usiku, asubuhi nimeacha.
Ala,
Na ndo kama nilivyotaka kurudi, nimeamua asubuhi usiku, nimesema leo narudi hivyo.
aha. Ala, ni kwamba unaota, una njozi ama basi tu inatokea?
Kwa kweli sifahamu kunatokea nini.
Naam.
Kama nilirogwa nimepatikana na dawa zimekwisha.
Umerogwa na nani wewe?
Ndio nasema kama nilikuwa marogo nimepatikana, kaniroga vizuri, halafu kaniroga vizuri, kaniroga nimeingia pahali pazuri, na nimefika pahali nimesema dawa zimekwisha, nimesema narudi kwenye kazi yangu.
Ah, marogo yenyewe ni makubwa. Ala. Do, watu walishakuona umebwaga manyanga jukwaani, ukasema mi sitaki tena, ukaenda hija.
Yeah. Yeah.
Uliporudi ukatupiga bonge la mkwara kwamba mimi sitaki tena kusikia mnapiga nyimbo zangu. Haya.
Nilikuwa sawa kwa sababu wakati ule nilikuwa wakati ule na nilikuwa wapi?
Mm. Mm.
Sawa sawa, unapokuwa msikitini utakucheza na mbwa, ukitoka utafuatana naye unaenda naye nyumbani.
Mm. Mm-hmm. Unaanza utetezi mapema.
Yeah, sijitetei, ni kwamba iko hivyo. Sasa hivi na
Lakini wamekupokea vipi katika jumuiya ulimo? Mashehe, maustaadhi, wengine wote wanaokutizama ambao wanalingania dini pia wanakuelewa?
hawanielewi kwa sababu wao wanataka niwe wao, lakini kwa sababu kuna jamii inanihitaji pia na nimeichagua kwamba nitaifanyia kazi, na vile vile kwa sababu mimi vile vile ni mtu wa dawa.
Mm. Naam. Mhm. Naam.
Kuna wakati ninapokuwa nyumbani
Mhm. Mhm. Mm.
natimiza wajibu wangu yeah.
Unatiririka. Ah, mashallah.
Lakini ninapokuwa nataka kufanya kazi zangu, nimeona hii ni kazi yangu, niendeleze mpaka nitakapofika kustaafu.
Mm. Ala, miongoni mwao.
Maana kuna kustaafu kabisa sasa si hainifai tena.
Mm. Mm.
I'm not sure kama itawezekana. Chid Benz ndo alinifuata.
Aha.
Nakumbuka aliniambia, kaka, mimi nataka kunyanyuka tena, nimelala sana, nimekaa chini.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo akaniomba twende studio, nikamwambia basi nakupa muda.
Mm.
Akanifuata na gari lake. Kufika studio akanipa mashairi, akanipa na sauti, akanipa.
Kila kitu kafanya mwenyewe.
Mimi nikaimba ile aliyotaka Chidi.
Eh. Ndio.
Nikaimba nikamaliza, nikamwambia sawa, na mimi utanisikiliza sawa.
Sikiliza mimi sasa. Mm.
Nikakaa chini nikaandika Nipe Raha za Dunia.
Mm.
Nikaandika, nikaandika, nikatia sauti yangu.
Mm.
Nikamwambia sasa naomba mute hiyo, sikiliza na hii, halafu utamatch ipi unayotaka utaniambia.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Nilipoimba yule producer kwanza alitulia. Nipe raha za dunia, niwe mtu kwenye watu.
Aha.